Ndugu wajumbe wa baraza, kwa mujibu wa waraka wa Rais namba 1 wa mwaka 1970, moja ya madhumuni ya kuanzishwa kwa mabaraza ya wafanyakazi ni kuongeza ufanisi na tija katika sehemu za kazi. Kupitia mabaraza haya, wafanyakazi pamoja na waajiri hupata fursa ya kubadilishana mawazo na kubaini mbinu mbalimbali za kukabiliana na changamoto katika sehemu zao za kazi. Hivyo basi, kukutana kwenu hapa iwe ni sehemu muhimu kwenu ya kuibua ubunifu katika mipango yenu na utekelezaji wa shughuli za ofisi kwa kutumia rasilimali zilizopo. Maana swala la ubunifu, innovation, creativity, wanasema ndio habari ya mjini. Tuone namna gani sasa tunapata kubuni masuala mbalimbali katika mipango yetu. Ndugu wajumbe, ajenda kuu ya kikao hiki kama tulivyoelezwa na mwenyekiti na mwenyekiti mwenza ni kupokea na kujadili taarifa ya utekelezaji wa bajeti ya ofisi ya Waziri Mkuu kwa kipindi cha mwaka wa fedha 2021-2022 na makadirio ya bajeti ya mwaka 2022-2023. Mada hii imependekezwa kutokana na umuhimu wake kama ilivyoelekezwa bayana katika mkataba wa kuunda mabaraza kwamba mojawapo ya kazi za baraza itakuwa ni kupokea, kujadili na kuthibitisha mipango na makisio ya mapato na matumizi ya ofisi ya Waziri Mkuu. Ndugu wajumbe, katika kutekeleza majukumu yetu hatuna budi kubadilika kifikra na hasa katika utendaji wa kazi zetu za kila siku. Tufanye kazi kwa upendo na ushirikiano na bidii. Tufanye kazi kwa kufuata taratibu na kanuni. Tufanye kazi kwa weledi, uadilifu na uwajibikaji. Na hii itasaidia kutoa huduma bora kwa umma. Na kama tunavyofahamu, dira yetu sisi ni kutoa huduma bora kwa umma. Hiyo ndio dira yetu. Na vile vile kama mnavyofahamu, dhima yetu ni kuhakikisha malengo ya serikali yanafikiwa kwa kuratibu sekta zote kwa ufanisi na tija. Kwangu mimi hiki ni kikao cha kwanza kuongea na wajumbe wa baraza la wafanyakazi pamoja na wawakilishi wa wafanyakazi wa ofisi hii ya Waziri Mkuu kama baraza la wafanyakazi. Ni mara yangu ya kwanza. Nitumie nafasi hii kwa kweli kuwashukuruni sana kwa mashirikiano, kwa mapokezi ambayo tuliyapata mimi na Mheshimiwa Naibu Waziri mara baada ya kuapishwa, mlitupokea vizuri, lakini kila siku tunavyozidi kufanya kazi mnazidi kutupa ushirikiano wa hali ya juu. Nimeshuhudia teamwork na tunafanya kazi kama familia. Nitumie nafasi hii kusema asanteni sana na washukuruni sana, na tunawashukuru sana mimi na Mheshimiwa Naibu Waziri. Na kadiri tunavyozidi kwenda, nadhani huko mbele ndio tunazidi kuchangamka. Maana kama tunazungumzia utekelezaji wa dira, utekelezaji wa ilani, sasa tunavyozidi kwenda 2025 huko mbele ndio kunazidi kuchangamka zaidi. Kwa hiyo tunaendelea kuwategemea ushirikiano wenu, tuwe pamoja, hatimaye tufikishe yale malengo. Nimeshuhudia katibu mkuu, wakati mwingine kunakuwa kuna shughuli mbalimbali, lakini mara ukiwaambia wataalamu, haraka sana document imeandaliwa, haraka sana wamefika site, haraka sana kazi iendelee. Kwa kweli mna uchapa mwingi.